Sahi. Leo nitazungumza na wewe kuhusu habari ya afya yako. Biblia inaniambia Yeremia 30 na ule mstari wa 17, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Wako watu ambao afya zao walizonazo sio za kwao. Ulizaliwa ukiwa na afya njema, ukuwa na matatizo hayo, lakini saa hii afya yako hailizishi. Uko na afya imejaa magonjwa, uko na afya imejaa presha, uko na afya imejaa madonda ya tumbo, uko na afya imejaa magonjwa ya miguu, uko na afya imejaa maumivu ya kichwa. Hiyo afya Bwana hajakupa wewe. Leo niseme nawe hapa ulipo, baba, mama unayenisikiliza majira haya, Biblia inasema Yeremia 30:17, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Wako watu afya zao zimechukuliwa, wamepewa afya bandia, wamepewa afya ambazo sio za kwao. Afya ambayo uko nayo mama sio ya kwako, ndiyo maana inakutesa kwa mwili wako, ndiyo maana inatesa tumbo lako, ndiyo maana inatesa kichwa chako, ndiyo maana inatesa afya yako hiyo. Hiyo sio afya yako, afya ya magonjwa. Lakini leo nina habari njema. Bwana atakurudishia afya yako, afya yako iliyoharibiwa, afya yako iliyochukuliwa, afya yako iliyovurugwa. Bwana atakurudishia afya njema. Yeye atakurudishia afya ya uzima. Wako watu wamekuwa ni watu wenye afya mbaya, lakini hawakuwa hivyo. Wako watu wamekuwa na afya ya kuugua kila wiki, kila wiki, kila wiki umekuwa ni mgonjwa. Afya hiyo imekuwa inakusumbua kwa sababu sio afya yako, kwa sababu sio afya yako, ndiyo maana inakutesa. Lakini leo Bwana anasema atakurudishia afya yako.